Moja tu baada ya kamati ya usimamizi na uendeshaji ligi Tanzania kama maarufu kama kamati ya saa 72 kuifuta Kagera Sugar na hatia kisha kuwapoka pointi 3 walizopata baada ya ushindi dhidi ya Simba. Kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji shirikisho la soka Tanzania TFF inatarajiwa kukutana Jumanne Aprili 18, 2017 kwa lengo la kupitia uamuzi uliofanywa uliotolewa. Kwa mujibu wa katiba ya TFF, kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji hiyo ya TFF ina mamlaka ya kutafsiri sheria na kanuni za mpira wa miguu nchini kama ilivyoainishwa kwenye katiba na sehemu ya utangulizi wa kanuni za ligi kuu ya Tanzania Vodacom. Kamati hiyo inakutana kutokana na ombi la timu ya Kagera Sugar ambayo imeomba kupitia upya uamuzi uliofanywa na kamati ya saa 72 ambayo kwa mujibu wa kanuni ilitoa matokeo mapya ya mchezo kati ya Simba hiyo na timu hiyo na Simba uliofanyika Aprili 2 mwaka huu huko uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Katika mchezo huo Kagera Sugar ilishinda bao 2-1, lakini Simba ikakata rufaa ikidai kuwa Kagera Sugar ilivunja kanuni ya 37 mabano 4 ya ligi kuu kumchezesha mchezaji Faki Mohamed ambaye alidaiwa na Simba kuwa alikuwa na kadi 3 za njano katika mechi tofauti za ligi kuu ya Vodacom, hivyo ikaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni ya 37 mabano 37 ambayo ilitoa pointi 3 na magoli 3 kwa klabu ya